المخيرة الذي ينتمى الارتقاء لعلياه.
اللهم صل وسلم.
ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية، إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه. ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر، واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية. وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضاه. ابن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من آل البدن إلى الرحاب الهرمية، وسمي في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه.
صلى الله عليه.
وبذل بذله في جميل جده عبد المطلب وابنه عبد الله العطري.
اللهم قدر الكريم والنسين. اللهم صل وسلم وبارك.
Kabla ya kasida dakika 1.5 kutambulisha wageni ambao wameingia baada ya utambulisho ambao ni wageni rasmi.
حقيقته المحمدية.
Nataka aondoke. Kwa hiyo itasomwa risala fupi, kisha itafuata ratiba ya mgeni rasmi, ndio tutafanya magereko na ratiba nyingine zitaendelea.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Historia fupi ya Mawa Islamic Center Lukozi Kwezizi, tarehe 25 mwezi wa 8 2024. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunakushukuru kwa kuweza kuacha shughuli zako na kuweza kuhudhuria hadhara yetu hii. Karibu sana. Ndugu mgeni rasmi,
Chuo hiki cha Mawa Kwezizi Lukozi kilianza mwaka 1994 chini ya uongozi wa Mwalimu Haruna Rasi. Pia chuo hiki kilianzishwa na waasisi 25 ambao wengi wao wamefariki na wengi wao wapo mpaka sasa. Waasisi hao ni kama ifuatavyo. Mwasisi wa kwanza ni almarhumu Salimu Musa Doti, almarhumu Alhaji Kasim Shelimo, Shehe Alfani Doti, Atiki Shelimo, Salimu Lukwaro, Alhaji Twaha Doti, Hemedi Sabuni, Mzee Juma Mangare, Kasim Mangare, Majidi Mangare, Ali Mangare, Hasani Mangare, Miraji Mangare, Saidi Tandiko, Ramadhani Salim Doti, Saidi Hassan Shilimo, Yunus Hassan Shilimo, Saidi Salim Doti, Bashiru Isa, Mzee Yunusu Hiza
Huseni Shelimo, Rashidi Mrongaisanga, Isa Hemedi, Huseni Hemedi, Ayubu Hemedi, Omari Saidi. Ndugu mgeni rasmi, walimu waliofundisha chuo hiki cha Kwezizi mpaka sasa hivi ni walimu 8. Walimu hawa ni kama ifuatavyo. Mwalimu wa kwanza ni mwalimu Haruna Rasi, akaja mwalimu Omar Rashidi, akaja mwalimu Hasani, akaja Ustazi Rua Mwaka, akaja mwalimu Ramadhani, akaja mwalimu Sufuriani Juma ambaye sasa hivi ndiye anaendelea kufundisha. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi wanaosoma ni kama ifuatavyo. Wanafunzi wadogo wake kwa waume wako 102. Wanafunzi watu wazima wanawake wako 100. Wanafunzi wa kiume wazee wako 50. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa tuna ujenzi wa ofisi pamoja na nyumba ya kupumzikia mashehe. Jengo hilo lina thamani ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 52. Ndugu mgeni rasmi, jengo hilo lilianza mwaka 2023, mwaka wa jana. Kwa bahati nzuri ilifanyika harambee kama ifuatavyo. Mwaka jana tulipata fedha kesh shilingi 172,850. Alafu tulikuwa na ahadi ya fedha shilingi 255,000. Lakini ahadi ya shilingi 255,000 mpaka sasa zimechangwa shilingi 160,000, zimebakia shilingi 65 kukamilisha ahadi ya 225,000. Saruji iliahidiwa mifuko 144, mpaka sasa ilipatikana mifuko 60, iliyobaki ni mifuko 84. Mchanga yaliahidiwa malori matatu, lakini tukapata lori moja, yamebaki malori mawili. Kokoto iliahidiwa lori moja, limeshakamilika. Alafu na kokoto kuna buta moja limeshakamilika. Ndugu mgeni rasmi, jengo hili bado linaendelea, lakini tunaomba tusaidiwe vifaa vichache viwe ni kama awali ya kupandisha jengo. Kwanza tunatakiwa tupate shilingi milioni 4 keshi. Namba mbili, tunatakiwa tupate mifuko ya saruji 110. Namba tatu, tunatakiwa tupate mchanga magari 10. Namba nne, tunatakiwa tupate kokoto magari 10. Pia tunatakiwa tupate mbao za saizi 8 kwa 1 vipande 110. Tunatakiwa tupate mbao vipande 80 vya saizi ya 4 kwa 4 kwa 1. Tunatakiwa tupate milunda vipande 80. Lakini tunatakiwa tupate nondo milimita 16 vipande 100. Tunatakiwa tupate nondo milimita 12 vipande 95. Ndugu mgeni rasmi, tukipatiwa vifaa hivyo tutakuwa tumesogeza jengo letu kwa awamu ya mwisho. Mwisho, tunakutakia safari njema, urudi nyumbani salama. Naomba kuwasilisha. Takbir! MC, kazi yangu nimeimaliza, naomba nikukabidhi mic.
Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ajma'in, amma ba'd. Fa amma baada ya kupokea nafasi hii, basi nichukue nafasi fupi kwa kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ameandaliwa katika hadhara hii. Lakini pia nitoe shukurani kwa mwaliko wenu huu ambao mmetualika kuja kuungana na ninyi katika kufanikisha hadhara hii. Kwa hiyo ili nisipoteze muda, nimkaribishe yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutoa machache na kujibu yale ambayo yalikuwa yameandaliwa na wahusika. Kwa hiyo mwanangu, Mheshimiwa Diwani, naamini wewe ndiye mgeni rasmi kwenye hafla hii. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana. Tambue pia uwepo wa viongozi wa serikali tunaoambatana nao katika msafara huu, tukianza na mtendaji kata ya Lukozi Abubakar Mapunda, polisi jamii wa kituo kidogo cha polisi kata ya Lukozi Inspekta Wilbert, lakini pia tumeongozana na mwenyekiti wa kijiji cha Lukozi Zakaria Shelimo, kama bado yupo au ameondoka. Afisa mtendaji wa kijiji cha Lukozi Ramadhani Mani Mwalimu, afisa elimu kata ya Lukozi. Hao ndio ambao nimeongozana nao pamoja na mimi naitwa Salim Rashid Wanja, Mheshimiwa diwani wa kata ya Lukozi. Mimi sio mgeni rasmi hapa kwa sababu shughuli hii ni ya kwangu, isipokuwa nimekuja kwa kumwakilisha Mheshimiwa mbunge Rashid Abdalla Shangazi ambaye ndio alikusudiwa awe mgeni rasmi katika hadhara hii. Kwa bahati amekuwa na dharura mbalimbali kwa ajili ya shughuli za kitaifa, ndipo akaniomba nije nimwakilishe. Kwa hivyo mimi hapa ni mwenyeji, lakini pia naomba nitambue uwepo wa kiongozi wa taasisi hii ya Mawa Islamia, Rais mzee wetu Muhammad Hariri. Tunaye pamoja na wazee wetu walioko hapa, namuona mzee Alhaji Twadoti pamoja na Sheikh Yahya na maustadhi wengine wanaofanya kazi hii ya kunoa vijana wetu, pamoja na walimu wenzangu, wanafunzi wenzangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyokwisha kusema majina yangu na nafasi yangu ambayo imenileta hapa, kwanza nishukuru sana uongozi wa MAWA kwa mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika tangu mwaka jana tulivyoachana. Kwa haraka haraka tu ni kwamba eneo letu hili mwaka jana lilikuwa nafikiri ilikuwa ni nusu ya hili lililopo sasa hivi, lakini kwa fikra na juhudi za viongozi mmeweza kufanya yule sasa eneo letu limekuwa kubwa kiasi kwamba linaweza kuhimili kubeba hadhara hii. Niwashukuru sana kwa hilo. Lakini sambamba na hayo, tunatambua mchango wenu mnaotoa katika kutuelimishia jamii yetu, hususan vijana hawa ambao ndo kwanza wanaanza kuiona dunia yao. Hawa vijana kama tukiachiwa sisi serikali hatuwezi kuwadhibiti, kwa sababu sisi tuna upande mmoja tu wa kutumia nguvu, lakini ninyi mna uwezo wa kuzungumza na nyoyo na mkatengenezea vijana ambao hata baadaye wakija kuwa viongozi, basi wanakuwa ni viongozi waadilifu ambao wana uzalendo wa kweli. Maana kama mtu anafanya jambo kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, huyo ni bora, maana anajua kuna maisha baada ya hapa dunia. Niwashukuru sana maustadhi Tunatambua mchango wenu na sisi kwa kweli tuko bega kwa bega na ninyi. Hata juzi tulikuwa kwenye hadhara pale Tifu, katika niliyozungumza tuliwaahidi kwamba Mwenyezi Mungu akijalia mwezi wa 9 Mheshimiwa mbunge akija, basi tuonane naye kwa pamoja tumueleze, kwa sababu sisi Mheshimiwa madiwani ndo tunaokaa na watu wao. Takriban ukiangalia mwaka mzima muda ambao wanakuwepo huku jimboni muda mfupi sana, wanakuwa na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo sisi ndo tunakaa na jamii, tunafahamu mambo mengi yanavyoenda. Kwa hiyo tumedhamiria kuzungumza na yeye tukiwa pamoja, ili tueleze kwamba hawa walimu wana mchango gani kwenye jamii hii ya jimbo la Mlalo na kata hizi mbalimbali ambazo tunahudumu. Kwa hivyo niwaombe mwezi wa 9 utakapofika tukumbushane ili tuweze kumpa ratiba sasa kwamba tupo tayari kwa wakati gani, maanake anapokuja huku anakuwa na makundi mengi ya kuona. Lakini mengine ni haya hadhara ambayo kwa kweli tunashirikiana kwa karibu sana, maustadhi wanafahamu pale panapotokea mkwamo wa kidharura, basi huwa tunakabiliana nao, tunahakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Ila ambalo nimesimama kwalo hapa ni kuendesha harambee ya vifaa ambavyo vimetajwa na Mwalimu Huseni. Lakini kabla sijafika huko, niombe zile ahadi Mwalimu Huseni, kama kuna watu ambao wanahitaji tena tuwakumbushe mimi, basi niletee hayo majina yao, maana kuanzia mwaka jana mpaka sasa hazijakamilika, na tumemdanganya Mwenyezi Mungu, kwa sababu haya tunayoyafanya ni kwa ajili ya kesho yetu. Kwa hiyo si vyema kwamba ahadi za mwaka jana hadi leo hazijakamilika. Hata kama ni mimi bwana, nikumbushe. Mtendaji wa kata, mwaka jana tulikuja wote, ulishakamilisha ahadi yako? Wa kijiji kukuja, aliwakilishwa na Awadhi. Awadhi alikamilisha. Eti kwenye hii safu yangu ya serikali kuna waliobakia? Walishakamilisha. Basi nao wengine tusaidiane, tuletea hata majina tutasaidia. Huyu mtendaji ni mzuri sana kwenye kuratibu mambo. Kwa hiyo anaweza kuwakumbusha kwa njia nzuri kabisa, hata waandikia barua za kuja ofisi ya kata, utawakumbusha kistaarabu. Kwa hivyo baada ya kusema hayo sasa, nafikiri tulikuwa hadhiri kwenye ile taarifa wakati inasomwa ya vifaa vinavyohitajika. Kuna karatasi yangu ndogo tuliandika. Haya, acha sasa. Tunahitajika hapa kupata fedha keshi shilingi milioni 4 na saruji mifuko 110, mchanga gari 10, kokoto gari 10, mbao 8 kwa 1 110, 4 kwa 1 80, mirunda vipande 80, nondo milimita 16 pisi 100 na milimita 12 pisi 95. Hivi ndio vyenye thamani ya milioni 4 au milioni 4 ni nje hapa? Ni nje ya hapa. Kwa hivyo tunaona kwamba ni jukumu kubwa ambalo hakuna wa kulifanya isipokuwa sisi Waislamu wenyewe. Maana nimeona sherehe hizi zina siku takribani 4. Sasa sasa kajiuliza, hawa wageni ambao wamekuja tangu juzi watakuwa wanaishi wapi? Si mtihani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu tulioko hapa, tuna jukumu ya kuhakikisha kwamba hivi vifaa tunavipataje kwa kila mmoja wetu kushiriki, aidha kwa kuleta jiwe moja mawili, tuweze kukamilisha ili ambalo viongozi wetu wametusomea. Mimi nitazungumza cha kwangu ambacho nitajitolea, lakini pia nitatamka kile ambacho mgeni rasmi aliyokusudiwa kufika hapa ambaye ni Mheshimiwa mbunge aliniambia pia niahidi, Lakini wote tutakuwa mwishoni. Niombe tuanze na sisi jukwaa kuu tuweze kutoa keshi au ahadi, alafu baadaye tutafuatiwa na walioko mbele yetu. Mwisho kabisa atakuja mimi, alafu tuliyekusudia kama mgeni rasmi. Kwa hiyo niwaombe wale niliotangulizana nao tuanze hili zoezi, tufungue hii harambee. Karibu katibu wangu. Sema bwana. Au haiongei.
Keshi ngapi au mifuko ngapi?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Haya, mimi nitatoa keshi shilingi 30,000.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu Akbar. Mtendaji hakutaka mambo mengi. Keshi shilingi 30,000.
Allahu akbar.
Haya, mtendaji wa kijiji. Ongea tu. Bwana mifuko mitano. Mtendaji wa kijiji. Unajua hadi hapa ni kijijini kwako. Mtendaji wa kijiji mifuko mitano, sawa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Mratibu elimu unawasiliana naye? Haya, mratibu elimu mifuko miwili, japo ni michache sana. Tutaongea naye pembeni. Yeye anaanzisha shule 9 sasa hivi. Shule 9 mifuko miwili. Utawasiliana naye aongeze bwana.
Mashaallah.
Yaani bwana kwenye jambo la Mungu. Wewe ndio uzungumze. Sio tuko hapa. Jamani, huyu ni kamanda wetu eh? Sasa hivi serikali imetusogezea watu karibu ili tusiogope. Maana zamani ilikuwa ukitajiwa bwana unahitajika Lushoto, unataka kuuza kila kitu hapa. Kumbe unaitwa kwenye majadiliano tu ya kawaida. Kwao wameletwa hapa kwa ajili ya mambo, yaani unaweza ukamuita hata bwana, nina jambo moja bila nataka ushauri wa kisheria. Anakupa bwana, hili liende hivi na si ndio bwana?
Sawa kabisa mheshimiwa.
Haya, karibu.
Asante, nashukuru sana Mheshimiwa Diwani na mgeni rasmi na viongozi wote kwa ujumla, nawashukuru. Labda niwasalimie pia tu, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Basi mimi na idi 20,000.
Allahu akbar.
Asante sana.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shilingi 20,000 cash.
Allahu akbar.
Takbir.
Kamanda. Allahu akbar. Sana kamanda.
Haya, wanaofuata sasa ni wengine tu. Haya, kuna ndugu yetu Kibi maarufu Kwemula Shop, naye ameahidi saruji 15. Takbir.
Allahu akbar.
Haya, naomba ambaye sasa ameweka kwenye jukwaa kuu. Ndio.